Mfumuko wa bei umeendelea kupungua kutoka wastani wa asilimia 4.3 mwaka 2017-18 na kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni cha asilimia 3.0 mwezi Novemba 2018. Na lengo la kipindi hichi cha muda wa kati ilikuwa ni kwamba tuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa asilimia 5. Kwa hiyo tumeshuka mpaka asilimia 3.0. Sasa kati ya Julai na Novemba 2018, Tanzania ndiyo ilikuwa na kiwango kidogo zaidi cha mfumuko wa bei kilinganisha na Uganda ambao wao walifikia asilimia 3.3, Kenya asilimia 4.8. Na sababu zilizochangia mfumuko wa bei kuwa chini, moja kubwa ni upatikanaji mzuri wa chakula katika masoko ya ndani, lakini pia katika nchi jirani. Na uzalishaji wa chakula katika taifa letu ulifikia tani milioni 15.9 ukilinganisha na mahitaji yetu ambayo ni tani milioni 13.3 katika hicho kipindi. Na maana yake ni kwamba tulikuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 120. Lakini sababu nyingine iliyofanya mfumuko wa bei ukawa chini kwa kweli ni kutengemaa kwa bei za mafuta katika soko la dunia, lakini vile vile utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na zile za kibajeti.